Yes, nipo na Babu Kaju, Sure Boy mwenyewe. Alitoka Azam akaja Young Africans na msimu wake wa kwanza anachukua ubingwa akiwa ndani ya Young Africans. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima.
Alhamdulillah.
Ubingwa huu kwako una maana gani?
Ina maana kubwa. Ina maana kubwa sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu toka nicheze mpira nimeweza kuchukua kombe mara moja, hii mara ya pili, nadhani nina furaha sana.
Wakati unatoka Azam FC kwenda Yanga, maneno mengi sana yalizungumzwa. Wakati ulitaka kwenda lakini kuna vitu baadhi havikwenda sawa, kwa hiyo ukashindwa kwenda, lakini ukafanikiwa kwenda Young Africans. Unadhani ndoto yako sasa itakuwa imetimia?
Siwezi kusema ndoto imetimia au vipi. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi na kwenda. Kila kitu kina wakati wake. Mimi nadhani kipindi kile ulikuwa wakati bado. Wakati umefika, nimekuja na namshukuru Mungu, nimekuja vizuri, nimeweza kubeba ndoo.
Ubingwa wako ndani ya Young Africans unaudedicate kwa nani?
Kwa rafiki zangu, ndugu zangu, watu wote walionisupport, mke wangu, baba yangu, watoto wangu.
Kuna issue nyingine tena, mmefanikiwa kupata ubingwa wa ligi kuu lakini pia mmepata ngao ya hisani. Kuna kitu kimoja bado, Azam Sports Federation tarehe 7 mwezi wa pili. Nyie kama wachezaji kitu gani mnawaambia mashabiki?
Hili lishapita, namshukuru Mungu, tunaenda kujiandaa ili kuweza kubeba na FA. Tumuombe Mungu atujalie ili tuweze kubeba na FA, itapendeza zaidi.
Dem tu shangiliaje kibingwa?
Nitaenda kushangilia hotelini.
Sio hapa.
Asiwa.
Kwa nini?
Hamna.
Sawa.